Kina katika Mhubiri Kohelethu alisema Isaya, tafuteni Mungu wakati anaonekana. Na saa hii ndio wakati Mungu anaonekana. Sawa sawa. Kwa hivyo ni mimi na wewe ujichunguze, ufanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukipatwa na usiku sijui utafanya nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio unaonaga, na nikamwambia Wakristo ndio wako na mashida nyingi kuliko wale watu wengine wako huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juu unajua ukweli lakini hutaki kufanya ukweli.
Well.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Heri yule hajui ukweli hata hukumiwa, lakini wewe umejua ukweli utahukumiwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe mwenyewe jichunguze na ufanye kazi ya Bwana usipokuangalia mwingine, ama Kariuki alikuja, ama Ken alikuja, ama Deacon yako, ama nani, mama Jawango, ama Diana hakukuja.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jiangalie wewe mwenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuangalie neno kidogo, hatutakaa sana, katika Yeremia 29:10. Nasema ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri kuhusu maisha yako. Bwana asifiwe sana. Nataka tuzungumze hiyo neno kidogo. Mungu ako na mpango mzuri kuhusu maisha yako. Hata kuwa na mpango mzuri kama umekuwa huko hautakuwa unapelekana na yeye. Hata kuwa na mpango mzuri kama wewe huna mpango mzuri na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata kuwa mpango mzuri na wewe juu mnapelekana na yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka kitu mnapelekana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
For example, tutumie Deacon na mama Jau pale. Wakati wanakosana kupelekana, Deacon anasema anaenda na huku na mama Jau anaenda na huku. Watakuwa pamoja? Hawatakuwa pamoja. Mama Jau anaenda na huku na yeye Deacon anaenda na huku. Hawatakuwa pamoja. Na kuna mmoja atapotea. Bwana asifiwe sana. Kuna mmoja wao kati yao atapotea.
Atapotea.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni hivyo kwa Mungu kuna kuwaka. Kuna kuwaka mimi na wewe na Mungu.
Amen.
Wakati Mungu anakwambia tuende hivi, na wewe unasema unataka kwenda hivi, utapelekana kweli? Utapata kitu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hutapata na utaachiliwa hivyo tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Natakaga kumpatia yale maneno nimepitia ama nimeona. Kuna brother yangu mdogo mwenye ako nyuma yangu alikuja akakataa shule. Na wakati alikataa shule, akifika sasa nje akaambiwa aende secondary, akasema haendi. Baba akamwambia kama huendi, mimi
Nakuachilia.
nimekuachilia na usiwahi niitisha kitu. Hivyo umesema imetoseka, wewe ni mwanaume, enda ukajitafutie. Bwana asifiwe sana. Na akaenda, lakini kukakaa hata hakumaliza mwaka, akarudi akamwambia baba, sasa nataka unisaidie nifanye hii na hii.
Amen.
Akaniambia nilikwambia nikusaidie kwa kataa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilibidi sasa akae hapo anyenyekea kama mtoto. Hivyo ndivyo Mungu anakuwaka kwangu na wewe. Wakati tunakwambia kuja fellowship, tukuja saa 10, wewe unataka kukuja saa 11. Haleluya.
Amen.
Na ni ya Mungu, si ya kanisa, si ya deacon, si ya Kariuki leader.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unaambiwa toa fungu la kumi, utoi, unakula. Hiyo ni kuambia baba yako sitaki usaidizi wako. Haleluya.
Amen.
Sijui kama mnaangalia hiyo maneno.
Tunaangalia.
Unaona?
Tunaona.
Yaani unajipatia sijui nini, sijui nilikuwa wapi, sijui. Hiyo yote itakuja kuisha. Lakini siku moja itakuja kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Utatoa hesabu ya ile kitu ulipatiwa, nilipatia deacon Kiraka, kazi ya deacon. Kama alifanya vizuri, atahesabiwa vizuri. Kama alifanya vibaya, ataambiwa, ataanguka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Deacon Kevin, kazi yako ya udeacon itahesabiwa. Haleluya.
Amen.
Ken, kazi yako ya treasurer itahesabiwa penye ulifanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si watu wanasema tunakuja ushirika na wewe ndio uko na mabiashara kubwa kubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku hiyo ndio uko na mabiashara, siku hiyo ndio unatembea kuona mtu fulani. Haleluya.
Amen.
Unafikiria Mungu atakuwa pamoja na wewe? Hatakuwa pamoja na wewe. Na nilikwambia hiyo last nikakwambia kama unataka Mungu aingilie kati yako, mjaribuni. Na hiyo neno nilirudia Saturday, Sunday. Kama unataka Mungu aingilie kati yako, hebu mjaribu. Haleluya.
Amen.
Kutembea na Yesu na ako na mambo mazuri anakutarajia ufanye, naye kufanya atakuwa kwako, atakukujia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukifanya hiyo mambo yote, naye Mungu atakushughulika. Unadhani ni bure kukuja hapa kuomba? Muimbi aliimba akasema, si kazi ya bure wakati tunaomba. Wakati unakuja hapa, umeacha kazi yako nyingi, mambo yako ingefanya, lakini ukakuja kutafuta uso wa Bwana. Unafikiria atakuachilia? Kuna siku utakumbuka, utakuwa hali ya kona mbaya, lakini utaambia Mungu, hebu kumbuka ile siku nilienda fellowship kanisani, ukatoka mahali ulitoka, najua tumetumia fare kufika hapa, lakini Mungu atakusikia na atakujibu. Na kama hukukuja, afadhali tafuta kitu kamoja useme, ukipata shida uambie Mungu, tafadhali nikumbuke siku fulani nilifanya kitu fulani. Haleluya! Hiyo atasikia kama Hezekia. Hezekia, Bwana asifiwe sana. Hezekia alisimama na akasimama na jambo moja, akamwambia kumbuka ile kazi nimefanya. Sijui wewe utasimamisha nini siku ya leo? Ukipatwa na shida, sijui utasimamisha nini? Iko ni kiraka. Ukiwa hayo hayo hapo kakona, wajao sijui utasimamisha nini? Halo. Kwa hivyo ni vizuri kujitoa, ujitoe wewe mwenyewe na utoe vitu zako. Sasa hii nakumbuka my friend yule ameenda, kazi alikuwa anafanya na kazi nzuri alikuwa anafanya. Nasikia kulia. Juu mtu alikuwa anajitolea sana. Alikuwa anajitolea sana. Na kama kuna jambo nzuri alikuwa anafanya ni kuongelesha watu, hii ni namuongelesha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimesoma mengi kwake. Kukuambia kweli wa mambo penye iko. Mwambie kweli ya mambo, fanyieni Mungu kazi, mtaona. Ule Julius anaweza mwambia, anaweza mtolea story kubwa yenye tunafanyaka watu huko. Watu wanamtumikia Mungu. Yaani unaona kweli kuna mambo ya Mungu. Kweli Mungu mbinguni analipa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua sisi tumezoea tukuje hapa kuambiwa nilinunua katukutuku sijui nini. Yaani mtu anakutoa ushuhuda, nilitoa kitu fulani, nikanunua kitu kikubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilifanya kazi ya Mungu, niliwaalika watu wa Mungu, nikafanya, lakini Mungu akanifanyia kitu kikubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mimi namwambia hii kazi ya Bwana haina hasara. Haleluya.
Amen.
Ukiamua kuifanya haina hasara. Na kuamua ni kuwa na plani ya kuifanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama Mungu fanya ako na plani nzuri ya kukufanyia jambo. Haleluya.
Amen.
Can I have plan? Uko na plani ya kufanyia Mungu kazi. Uko na mazuri ya kufanyia Mungu kazi. Haijalishi kama umekuwa deacon, kama umekuwa bishop, kama umekuwa nini, jitolee kwa Mungu na Mungu atawabariki, atawatendea mambo makubwa. Lakini kubariki pale napendaka sana pale tunasemaka hatuendi kuambia sasa mtu utapokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pale sirani tuna dhimu yetu tunasema hatukwambii Mungu atakutendea. Kesho utaona gari, tukupee upate gari. Tunakwambia fanyia Mungu kazi, gari itakuja. Na utembee kujua, unajua gari inakuja. Na kama hufanyi kazi ya Mungu, unaangalia mtu mwingine, unamwangalia vibaya, unamfanyia ati alinifanyia, nitamfanyia maovu. Haleluya.
Amen.
Siku yako itafika.
Dakika.
Kwa hivyo ni vizuri sana tuwe tayari kumfanyia Mungu kazi na kumtolea tukiwa pamoja, tukiwa na roho moja na kuwa na utaratibu mzuri wa kumfanyia kazi. Na usikuje usifanye kitu kama kunafanya. Kufanya kitu imetoka kwa moyo wako, na Mungu atawabariki.
Hapa Julius utuombee.
Asante Yesu, Mungu wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye enzi. Asante Bwana kwa sababu ya mtumishi wako. Bwana ameleta neno lako kwa sababu ya kutuhimiza Bwana kuja kanisani mapema na kwa Bwana kukuabudu wewe Jehova Rafa. Jehova Nisi, tumehimizwa kwamba Jehova Nisi tufanye kazi yako Bwana, ndiposa Jehova Nisi utatubariki. Asante Yesu Jehova Nisi kwa kuwa ufunuo Mwokozi. Mungu wa ajabu, nasema kwamba Jehova Nisi katuwezeshe Jehova Rafa yale ambayo Jehova Nisi hatufanyi Jehova Rafa, hata Bwana acha Bwana akatuwezeshe ili Bwana tukaweze kuyafanya. Mungu wa amani, tukuka na endelee Bwana kuonekana katika maisha yetu. Acha Bwana akatuwezeshe kwa kila wakati Mungu unapoishi Bwana, tukafikiria neno lako, tukafikirie Bwana jina lako, ambapo Bwana utaendelea Jehova Nisi kuonekana katika maisha yetu. Acha Mungu ajabu kila ambacho tunatamani Jehova Nisi katika maisha yetu Mungu katendeke, ikiwa tutafanya kazi yako. Mesaya Mungu ajabu, tukuzwe, imidiwe, maana unaweza. Ni katika jina la Yesu Kristo